Ni takriban kilomita 62 kutoka makao makuu ya Wasafi Media jijini Dar es Salaam hadi wilayani Bagamoyo mkoa wa Pwani. Na lengo hasa lililotuleta huku, tumesikia kuna mamba wanafugwa, mamba wengi wenye historia kipekee na maajabu yake. Lakini hapa tulipo ni keep left ama roundabout ambayo inatenganisha kati ya wale ambao wanatoka Dar es Salaam na wale ambao wanaelekea katika mikoa ya kaskazini mashariki. Nazungumzia Msata, Tanga, Moshi na Arusha, na town kabisa ndio huku bwana. Lakini tunataka tuyajue mengi kuhusiana na maisha ya wale ambao wanaishi pembezoni mwa mamba hawa. Na hapa ni stendi kuu ya wilaya ya Bagamoyo. Mabasi yanatoka Dar es Salaam kuja hapa na yale ambayo yanaelekea katika mikoa mingine, baadhi yanafika hapa. Lakini tunataka tuzungumze na wazawa wa eneo hili kuhusiana na mamba, maisha ya mamba katika eneo hili la Bagamoyo. Je, wanafahamu lolote kuhusiana na hilo? Baki nasi tukwambie yote hayo ambayo yanaendelea.
Naitwa Michael Alfred, mkazi wa Bagamoyo.
Mkazi wa wapi? Bana, Bagamoyo tunasikia pamoja na historia kubwa iliyokuwepo hapa, kuna mamba wapo maeneo haya. Wewe unalitambua hili?
Ni kweli mamba wapo, lakini kwenye makumbusho kule.
Kwenye makumbusho.
Ndio.
Wanakusaidia wewe?
Kwa moja kwa moja isaidii, lakini kwenye taifa inasaidia.
Umeshawahi kufika kuwaona?
Mimi binafsi sijafika.
Unajua maisha ya mamba?
Binafsi bado sijafuatilia historia yake.
Kwa nini? Umewahi kusikia habari ya mamba hapa Bagamoyo?
Habari ya mamba sijaisikia, labda mtoni huko mbali na hapa, sio eneo la Bagamoyo mjini.
Wewe uliwasikiaje huko mtoni?
Watu tu wanahadisia, mimi sijawaona kwa macho, nasikia tu kwamba kuna mamba nini basi.
Maisha ya mamba ushawahi kusikia wana tabia gani?
Sielewi kwa kweli maisha waliokuwa nayo, kama wanataga wanalalia, sielewi maisha ya mamba.
Umewahi kusikia kwamba Bagamoyo kuna mamba?
Bagamoyo mamba.
Wapi?
Huko Kaole huko.
Kijijini huko. Tabia za mamba unazijua?
Tabia za mamba sana kula mifupa watu, nyama nyama nini.
Tabia nyingine?
Tabia nyingine alishi majini tu.
Wewe unajua kwamba mamba analiwa?
Aliwi mamba.
Mamba analiwa.
Ah, mimi sijajua kama.
Mamba analiwa, kweli si kweli?
Ulaji kwa kuna mtu anaweza akala kutegemea na upendezeo lako. Hamna kitu kikikosekana kulika.
Wewe umewahi kula mamba?
Mimi kwa mimi sijakula, lakini kuna watu wanakula paka chura.
Wengine wanasema wanajua hilo, lakini wengine wanasema hawajui. Lakini vile vile kwa sababu tumekwambia hawa mamba wako kijijini, na sisi kitu tunachokifanya ni kwenda zetu kijijini kumfuatilia ama kufuatilia maisha ya mamba na tayari usafiri uko tayari. Bana, mambo vipi mzee? Tumesikia Bagamoyo kuna mamba, unajua hilo?
Ya, nalijua.
Wako kijijini.
Kijijini, kijiji cha Kaole.
Twenzetu basi tukaone.
Haina noma.
Bana, aje sisi twende tukaone mamba faster, tufate alafu tuende pamoja. Ni takriban mwendo wa kama dakika 5 hivi mpaka kufika eneo hili kutoka Bagamoyo mjini. Na sasa tumewasili hapa bwana. Hapa tumewasili kwenye ranchi hii ya mamba Kaole. Kama unavyoona, ranchi hii ni mahsus kabisa kwa ajili ya mamba hawa ambao tumewasikia. Na kama tulivyokuambia, Wasafi tupo eneo hili kutaka kujua maisha ya mamba Bagamoyo. Na kama ilivyo kawaida, unapofika kwenye eneo la watu bwana, unakutana na wenyeji, na nimekutana na Bwana Hamadi Hurari. Bwana Hamadi Hurari, habari yako mzee wangu?
Salama, hali yako?
Mambo mazuri za kazi.
Mzima. Salama, tunashukuru.
Maisha ya hapa yakoje?
Tunashukuru tuko wazima. Sawa, tuko salama.
Eba, unaishi kwenye maeneo hatari, ni kama umebeba silaha hivi.
Ndio. Ndio kazi zenyewe.
Mamba Kaole.
Ndio hapo.
Twenzetu basi tukajue.
Sawa.
Safi sana mzee. Tumeambiwa kijiji hiki cha mamba ama Kaole Mamba Ranch kina zaidi ya mamba 43. Mamba wote hawa ni wako katika namna gani?
Hawa ni mamba wa kihalisi, ni mamba wa kawaida, hawana tofauti na mamba ambao wako kwenye mito mingine.
Na mmewagawa
Tumewatenganisha kutokana na umri wao.
lakini pamoja na yote hayo, hii ni hatari kubwa ambayo ipo hapa.
Sio hatari kubwa sana kwetu sisi, kwa sababu sisi tunahudumia, tunawapatia mahitaji yao yote ya msingi. Hapa tuko na watoto wadogo wa mamba. Hili ni puli la watoto wa mamba, na ngoja nimkamate mmoja mdogo hapa.
Bwana Hamadi anatukamatia mmoja kati ya mamba mkali kidogo, na inabidi uwe na nguvu ya ziada kumkamata. Kama unavyoona huyu ni mamba mdogo. Huyu ana umri gani huyu Sheikh Hamadi?
Huyu miaka 3 sasa hivi.
Miaka 3.
Mamba anakuwa polepole sana makuzi yao. Miaka 3, chakula chake tunampa nyama ya ng'ombe ya kusaga.
Na ana mlio mmoja hatari hivi.
Ndio.
Naweza nikamkamata huyu?
Unaweza?
Nataka nijaribu kumkamata mamba huyu. Ana umri wa miaka 3, lakini kama unavyomwona kidogo ana nguvu, lakini pia ana uwezo wa kutaka kujitetea. Sasa nataka nijaribu kumkamata, ngoja niweke mic yangu.
Mkono wako wa kulia kama nilivyoshika mimi.
Mkono wangu.
Mkono wa kushoto shika mkia, mkono wa kulia shika shingo.
Mkono wa kushoto hapa alivyokaa hivi, lakini usimuona alivyokaa hivi. Kakaa tofauti kidogo. Hamna ambaye mdogo zaidi ya huyu.
Basi kuja puli nyingine huko.
Haya, huyu bwana Isea amenishinda kutokana na namna ambavyo alivyo. Na unasikia ana sauti fulani hivi eh?
Yeah.
Aisee, mamba ni kiumbe au ni mnyama ambaye ana nguvu kubwa sana licha ya kwamba ni mdogo. Aha, kwa hiyo hapa kuna wa miaka 3 na miaka 5.
3 na miaka 5.
Aha. Aisee, haya. Nataka tumpate.
Ile eneo hili hapa ni eneo ambalo kwa ajili ya matibabu kama hospitali yao, kwa wale mamba ambao wanasumbuliwa na fungus tunawatenganisha, tunaleta hapa hapa, tunawekea dawa mpaka wanapona.
Aha, ile eneo jingine ile.
Kwa hiyo tunawatibu vile vile, tunahudumia kwenye chakula, wanapata chakula vizuri na tunafanyia usafi.
Sawa, hii ni hospitali yao, na yule wa miaka 3 kiukweli alinishinda. Nilitaka nimkamate hivi, lakini nimeona nguvu ambazo zinatakiwa zitumike ni nguvu za ziada, alinishinda. Sasa kuna hawa huku ambao hawa ni wana umri gani Hamadi?
Hapa ni miaka 2 hao mnaona wanakuwa polepole, ni tofauti na wale kule tulipotoka.
Na tunaweza sasa tukapata mmoja kati ya hawa, manake bila shaka na wenyewe wana namna yake ya ukamataji. Nataka tuonyeshe jinsi gani naweza kukamata mamba, alafu tuzungumze mengine kuhusiana na maisha ya mamba kwenye kijiji hiki hapa Kaole. Kidogo ana machachari, kwa hiyo lazima ujitetee. Sasa kwa upande huu mimi naweza nikafanya jitihada ili kumkamata. Kwa hiyo naanzia, umeniambia naanzia mkia, alafu mshike vizuri.
Mkia kama nilivyoshika mimi. Hapa.
Aha.
Usimwachie shika.
Hapa.
Usimwachie. Wala usimbane sana.
Kwa mara ya kwanza mimi nimebahatika kumshika mamba. Huyu ni wa miaka 3.
Au miaka 2.
Miaka 2. Na kama huyu anaweza kaleta madhara.
Au ukimshika vibaya anaweza kukujeruhi, lakini kama nilivyokuelekeza hapo ndio jinsi ulivyomshika hapo ni salama.
Aha. Na katika mazingira kama haya anatoa sauti huyu, anaashiria nini?
Kuashiria tu kwamba yani ndio alivyo, ndio desturi yake kwa. Ndio alivyo.
Nimemkamata hapa lakini natumia nguvu kidogo. Huyu ni wa miaka 2, na sifa kubwa ambayo naiona hapa kwanza ni wa baridi, si kwamba ni kiumbe ambaye kama tunavyoona viumbe wengine, lakini pia anahitaji umakini sana ili usiweze kumdhuru. Nataka nijue kitu kimoja kuhusiana na mamba huyu. Anapozaliwa tu ndo mnamhamisha ama mnamhamisha akiwa na umri gani katika maeneo haya?
Anapozaliwa, wanapo mamba tuonyesha sehemu ambayo wanataga mayai, wanataga mayai kule, wanafikia mayai yanakaa miezi 3 kwenye mashimo. Kwanza mamba mwenyewe anakaa na mayai tumboni miezi 9. Anachimbia, yanakaa chini ya mchanga kwenye mashimo miezi 3. Miezi 9, miezi 3, miezi 12. Ndio maana kwa mwaka anataga mara moja. Na wanapotagwa tu kule kwenye mchanga, tunawahamisha kutoka kule. Mamba mwenyewe anachukua watoto wake kutoka kwenye mashimo kuingiza kwenye maji. Lakini sisi tunawatoa kwenye maji kwa nyavu maalum kuwaleta huku, kwa sababu mamba wakubwa wakipata njaa watabia kula watoto wao. Ndio maana kwa hiyo wanapokuwa kama mijusi tunawahamisha kutoka kwenye maji tunawaleta huku.
Mamba anapozaliwa anazaliwa akiwa na meno yake, sababu hawa katika magrupu ni reptilia, ni wanyama ambao hawanyonyeshi, wanataga mayai kwa wazazi. Sasa huyu akizaliwa na meno yake, meno haya yanafanya kazi toka pale anapotoka katika yai. Na ubaya wa meno ya mamba, akikung'ata kwenye hilo jeraha, ukichelewa kupata tiba baada ya masaa 24 pataoza na kutoka wadudu. Na pakishaanza kutoka wadudu basi ni tatizo. Inawezekana ukatibika hiyo sehemu ama usitibike, ukakatwa kabisa. Na mamba anapotoka katika yai kuja kufikia hali ya uzalishaji ni miaka 14 huyu kiumbe. Kutoka hapo kufikia hali ya uzee ni miaka 300 kama hajapata na maradhi na majeraha mbalimbali. Hali ya magonjwa sio sana, hasa magonjwa ya ndani kama wanyama wengine.
Tabia ya mamba ni ya kipekee sana. Kama unavyoona wametulia katika maeneo yao pembezoni mwa kibwawa hiki maalum, lakini chakula kinapoletwa karibu wana sense kwamba sasa chakula kinaletwa katika maeneo haya. Na moja kati ya wasimamizi hapa anakileta chakula hicho, na nataka uone jinsi ambavyo mamba hawa wana sense chakula na pia jinsi wanavyopokea chakula hiki. Umeona tayari amesha sense ya kwamba sasa kuna chakula. Anasogea karibu, wanasogea karibu. Ni takriban mamba 13 wapo katika eneo hili na tayari amekusha sense kwamba kuna chakula maeneo haya. Yes, kama unavyoona sasa. Ni utaratibu wa kawaida. Kwa hiyo kama wewe hujawahi kuona namna ambavyo mamba ana sense kabla na baada, basi hivi ndivyo inavyokuwa. Hawa ni mamba ambao, na unaona wengine nao wanatoka katika maficho mengine kwa ajili ya kuja kupata chakula eneo hili ambalo tumelitenga sisi maalum, tuone tabia yao na jinsi ambavyo wanapokea vyakula. Ni kiumbe ambaye anasisimua ukimuona karibu, lakini pia ni kiumbe wa hatari sana kwa wewe ambaye hujabahatika kumuona au kama umebahatika kumuona na heka heka zake. Na naelezwa kwamba mamba huyu ana meno takriban 60, ana meno 60 kwenye kinywa chake. Sasa hebu fikiria atakapoingiza chakula kwenye mdomo wake inakuwaje. Lakini siri kubwa ambayo Mungu ameiweka pekee kwa mnyama huyu ni kwamba hana ulimi. Eneo hili ni maalum kabisa ambalo wametenganishwa mamba hawa takriban 13, na hapa tulikuwa tukifanya zoezi dogo tu la kuwalisha chakula, na kama ulivyoona jinsi wanavyokula chakula, mamba ni kiumbe ambaye anahitaji utulivu wakati mwingine na anahitaji kula chakula katika mazingira ambayo hayatamletea misukosuko sana, lakini anakamata chakula vizuri sana. Hamadi, mamba hawa mnaweza mkagunduaje huyu ni mwanamke au huyu ni mwanaume, au huyu wa kike, huyu ni wa kiume?
Wa kiume wanakuwa na midomo minene, mifupi na mashavu makubwa. Wa kike wengi wanakuwa na midomo membamba mirefu. Hasa tukifika kwa mamba wale wakubwa wawili wale, utaona wa kike na wa kiume ni yupi kwa ukaribu zaidi.
Na tunaambiwa mnyama huyu anaishi porini, ingawa si sana kumuona katika mazingira ambayo ya pori kama wanyama wengine. Anaishi porini, lakini pia katika mazingira yenye maji maji. Mmewekea maji hapa, lakini usalama wao unakuwaje hasa katika kujilinda na maadui wengine wanaofika katika maeneo haya?
Mamba hapa wako salama. Na mamba yeye kiasili ni mnyama pori. Hata katika kutaga mayai kwa yake anataga nchi kavu, ni mnyama pori. Na hapa wako salama, tumewekea vitu vinne wanavyovitaka. Wanapenda mambo manne: maji, kivuli, ndio maana utakuta tumeezeka nusu bati, mchanga, kuna tundu kule wanatoka wanachezea mchanga, wanataga mayai kule, na tumeweka pia majani majani vile waone kama vile wako kwenye nature.
Na hapa mkubwa wao ana umri gani?
Zaidi ya miaka 50 hapa miaka 30.
Hapa katika bwawa hili miaka 30. Na anapoumwa hapa mnamtoaje kumpeleka eneo la hospitali yao?
Tuna trap. Trap ni kitanzi ambacho tunambana mamba na hiyo trap, tunamvuta, tunamtoa kutoka hapo, tunampeleka sehemu nyingine. Pia trap hiyo tunatumia kuwapeleka mamba kwenye maonyesho kama Sabasaba kipindi kile au Nane Nane, pia kwa kutumia hiyo trap. Na ina fulani ya kitanzi. Nitaonyesheni nipo pale.
Anavutia sana ukimuona karibu mamba huyu, lakini sisi Wasafi tunataka tukuletee elimu kwa wewe ambaye unatamani kuja kutembelea maeneo kama haya, lakini pia unatamani kujifunza juu ya maisha ya mamba na mazingira yao. Haya ni machache katika mengi ambayo yapo hapa Kaole Mamba Ranch, ambayo mamba takriban 43 wapo hapa tukijifunza na kuona maisha yao kwa ujumla. Kama alivyoeleza Hamadi, eneo hili rasmi kwa ajili ya mamba kuota jua, lakini pia kutaga mayai. Lakini pamoja na yote hayo, kuna viumbe wengine wanahitaji ulinzi na usalama. Ndege hawa ndio ambao wameliona hilo na kuamua kujenga karibu na mazingira haya ya mamba ili kupata ulinzi. Kwa mimi na wewe ambaye bila shaka ukiona ndege hao utataka kuwachukua, basi kwa ulinzi huu wapo salama. Hakika usalama wa mamba na viumbe wengine pembezoni ni wa msingi sana. Moja kati ya viongozi wa eneo hili la Kaole Mamba Ranch, na yeye ni Bwana Hamadi Urari. Bwana Hamadi Urari ametualika hapa kwa ajili ya kujifunza maisha ya mamba, na sisi Wasafi tumeona kuna kila sababu ya kuweza kujifunza maisha haya ya mamba, ili na wewe ambaye unaishi kwenye mito ama kwenye maziwa ambayo yana mamba uwe na tahadhari. Lakini zaidi ya yote, Bagamoyo eneo hili ni moja tu bila shaka hapa Kaole.
Ndio
Kwa ujumla wake eneo hili ni la namna gani, Hamadi?
sio eneo la kiserikali, ni sehemu tu ya mtu binafsi ambaye mwenyewe ameamua kuanzisha hii project ya ufugaji wa mamba.
Na mlianza na mamba wangapi?
Walikuwa wachache, lakini sasa hivi kidogo wako wanaendelea, wako vizuri.
Na nyinyi mamba hao mnawapata wapi?
Hawa wanazaliana hapa, na kipindi cha nyuma pia tulikuwa tunapata vibali, lakini sasa hivi vibali vimezuiliwa na serikali. Sasa hivi vibali hatuna muda, miaka mingi vibali sasa hivi vimezuiliwa.
Lakini wazao wa Bagamoyo na kutoka nje ya Bagamoyo wanakuja vipi? Wanajifunzaje kuhusu maisha ya mamba hapa Kaole?
Wageni sio wengi sana kwa kipindi hiki, wageni wamepungua sana, wageni wamepungua sasa hivi hatuna sana wageni, ni watu wachache wachache tu wanakuja kuangalia mamba
Lakini elimu hii ya mamba Ali Hamadi umeipata wapi?
hapa hapa shambani. Tupata hapa hapa shambani na watu, tulikuwa na watu ambao walikuwa wakifanya kazi hapa, walikuwa wanatufundisha.
Na jambo gani kubwa ambalo mnalifanya kwa mamba hawa takriban 43 hapa?
Ni utalii sana, utalii, maonyesho ya mamba, zaidi sana ni utalii.
Hebu tuambie namna mnavyohudumia toka asubuhi mpaka jioni, namna mnavyowapa chakula inakuwaje?
Chakula tunawakatia katia vipande vya nyama kama mlivyoona pale, tunarusha wanakula. Lakini usafi pia tunafanyia usafi. Usafi sio kwa kufanya usafi, tunatoa maji kwanza, tuwapunguza kasi yao ya kushambulia, kwa sababu nguvu ya mamba pia ni kwenye maji. Akiwa hana maji, kwa hiyo tunatoa maji, tunaingia, tunafanya usafi, tunawapa chakula. Na pia kwenye huduma ya afya tunawapatia huduma ya afya, tunawatibu kwa wale mamba wanaumwa.
Na hiyo kuwasafishia kwenye mabanda yao, mnawasafisha wakiwemo au mnawatoaje sasa ili muweze kupata nafasi?
Wakiwemo humu ndani. Tunapofanya usafi mamba wote wamo ndani mle. Lakini kwanza tunatoa maji. Na kwa mamba hana nguvu, kwa sababu nguvu ya mamba akiwa kwenye maji. Akiwa hana maji mamba anakuwa hana nguvu ya kushambulia. Tunaingia tunafanya usafi.
Na wana uwezo wa kutaga na kutoa watoto wangapi?
Mamba mmoja anaweza kutaga kuanzia mayai 50 mpaka mayai 60, inategemea tuna afya yake mwenyewe, na ataga siku moja na kwa mwaka inakuwa mara moja.
Lakini tunaambiwa mamba ni nyara ya serikali na bila shaka kuna taratibu zake. Anapokufa mnafanya nini?
Tunatoa ripoti kwa watu wa mali asili kwamba kuna mamba amekufa. Kwa hiyo wenyewe wanajua, kwa sababu tuna leja pale, tunamuondoa mamba ambaye amekufa kwenye leja, na wenyewe wana confirm kama mamba amekufa.
Hamruhusiwi kumzika.
Tunamzika baadaye, lakini baadaye baada ya kutoa ripoti kwa mali asili.
Mliwahi kuuliza ni kwa nini mnatoa ripoti kwanza?
Lazima, kwa sababu wao wana idadi yote ya mamba ambao tuko nao hapa, lazima tutoe ripoti kwa mali asili.
Na wanasema pia nyongo ya mamba ni kitu kimoja hatari sana. Hebu tuelezee katika hili.
Nyongo wa mamba ni kitu kimoja, ni sumu kali. Kwa hiyo ukitoa ripoti kule polisi wakihakikisha, wakiconfirm, wanaweza kuchukua ile nyongo wakaenda kuichoma moto, kwa sababu ni kitu ambacho ni sumu. Akichukua mtu akiweka kwenye kisima cha kijiji anaweza akaua kijiji kizima. Kwa hiyo ni sumu kali, lazima uitolee ripoti.
Na tabia gani nyingine ambayo mimi na anayetutazama pengine hajawahi kuisikia, haijui ya mamba ambayo anayo? Tabia gani?
Mamba wana mambo mengi sana, yaani wana vitu vingi sana, mambo mengi, huwezi kusema kitu hiki, lakini wana mambo mengi sana.
Mfano,
Kwa mfano
anaweza akawa na jambo gani ambalo linaweza likawa ni tofauti na wanyama wengine?
ukali wake tu hapo anapokuwa kwenye maji, mamba ni mkali, ni mkaidi, tofauti na mamba wetu ambao tuko nao. Watu wanasema tuna mamba wa kufuga, ni kweli mamba wa kufuga, lakini hawana tofauti wakiwa mtoni. Labda kule mtoni wanakuwa free zaidi kuliko hapa, lakini kiukweli hasa mamba ni mnyama mkaidi sana, ni mkali.
Na nataka kutuambia mamba hazoeleki hata ukae naye miaka 100.
Hazoeleki mamba, hana mazoea, hazoeleki. Hata umfuge miaka 100 mamba hazoeleki.
Eneo hili lina mamba wawili, huyu wa kike ambaye yeye ana zaidi ya miaka 30 na kuna yule wa kiume ambaye yeye ndio mkubwa, ana zaidi ya umri wa miaka 50. Wako eneo tulivu sana, lakini moja kati ya kitu ambacho ni cha kipekee kwenye tabia ya mamba, ana kawaida ya kusense chakula. Anakivuta na anasogea karibu ili kutaka kuja kupata iko chakula. Sasa swali linakuja kwako, kama we ni binadamu na upo katika mazingira ambayo yana mamba, mamba unajua kwamba anakujua mapema kabla ya kwako wewe mwenyewe kujijua katika hilo eneo. Huyu mkubwa ndio wa umri wa miaka zaidi ya 50 wa kiume, kama unavyomuona, na yeye yuko kwenye mawindo ya chakula. Na kawaida ya mawindo haya basi huwa yanakuwa yanamvutia zaidi anapokikamata chakula, lakini pia anapokiingiza kwenye kinywa chake. Kama unavyoona ni mkubwa, na ukiangalia jinsi alivyo kwa uwezo aliokuwa nao ni wa kipekee kuliko unavyofikiria. Tabia ya mamba Ni ya ajabu sana. Pengine pia unaangaliaje swala zima la watoto wale wa mamba, namna mnavyowatoa, mnawatoa katika utaratibu gani?
Tuna trap, tuna ring net. Ring net ni aina fulani ya nyavu ya duara kama unavyoona goli la basketball, ile nyavu yake ile, tunawatoa, tunawafungua, tunawaleta huko. Tunawatenganisha na wale mamba wakubwa, kwa sababu wakipata njaa wale mamba wakubwa wanakula watoto wao, ndio maana tunawatoa kule.
Uliwahi kupata madhara yoyote na mamba hawa?
Ah, bado sio bado.
Tumeona hapa mamba ambaye ni baba lao ni yule ambaye ana zaidi ya miaka 50. Yule anafikisha kilo ngapi kwa umri huu?
Zaidi ya kilo 200 zaidi. Ana zaidi ya kilo 200.
Na hebu tuambie utalii wa wazawa wa Bagamoyo hapa na watalii wanaotoka nje ya Bagamoyo upoje?
Wachache sana wanakuja hapa. Watu wako wachache, watalii wako wachache, isipokuwa kupitia fursa hii tunapenda kuwaalika waje watembee waangalie vivutio vyao vya ndani. Isipokuwa sasa hivi watu wako wachache, watu wanasikia tu Kaole Mamba lakini hawaji. Tunawaalikeni waje waone Bagamoyo.
Bagamoyo. Kwa hiyo wachache kwa maana ya watalii wa hapa ndani Bagamoyo, au wachache hao ni wale wa nje?
Wachache wa ndani na wa nje pia sasa hivi wachache. Kipindi cha nyuma walikuwa, lakini sasa hivi ni wachache sana. Watu ni wachache sana wanakuja.
Na bila shaka kuna gharama yake unapoingia eneo hili.
Hapa Tanzania ni shilingi 2000 mmoja, watu wa nje shilingi 5000.
Ni rahisi tu. Unakuja unatembelea, unajifunza, unaangalia mamba hawa, na ukiwaona kwa macho hivi, yani kwa maana ya live, unaweza ukasisimka sana. Ana nguvu ya ajabu mamba, lakini timing yake nimeona pale ni kwenye mdomo na mkia.
Yeah, mdomo na mkia ndo nguvu. Wanakuwa na nguvu mamba kwenye mkia na mdomo wake.
Unadhani ni kwa nini?
Ndo asili, ndo nature hivyo.
Sio mkamate kwenye kiuno,
Kwenye kiuno anakuumiza.
sio kwenye mikono.
Anakuumiza kwenye kiuno, mkia na kichwa chake.
Lakini wanasema mamba hana ulimi.
Mamba hana ulimi. Ana katika mfumo wake wa meno ana sharp teeth, yale meno makali kwa ajili ya kukata. Hana meno magego. Kwa hiyo atafuni, anakata, anameza. Umeona? Kwa hiyo anachokimeza mmeng'enyo wa chakula, digestion system yake inaenda pole pole, ndio maana tulikuwa tunachukua siku 3 mpaka wiki mpaka ale kitu kingine.
Kwa hiyo mkimlisha leo hapa ni mpaka wiki ijayo siku kama leo.
Kwa wale wakubwa, lakini hawa wadogo tunapata takriban kila siku ama kila baada ya siku 2.
Na dawa hizi za kuwatibu mnapata wapi?
Bosi ndo anatuletea mwenyewe dawa za kuwatibu.
Na ugonjwa gani zaidi unakuwa ukiwashambulia?
Fungus ndo tatizo kubwa kwa mamba. Kwa sababu mamba anakuwa na fungus, anakuwa na vidonda kwenye ngozi. Kwa hiyo kuna dawa ambazo bosi mwenyewe atuletea, tunamtenganisha, tumweka pale. Tunaweka ile dawa kwenye maji. Anapokuwa anapoogelea, baadaye tukitoa yale maji inamkausha ngozi.
Lakini kwenye purukushani ya kula nimeona hatari kubwa ambayo wanayo, kwa sababu wanatumia mdomo, ni yale meno. Wakati mwingine meno yanatoka kwa mamba. Mnayafanyaje au nini hapa kinatokea?
Ile ni kawaida kwa mamba, kila baada ya miezi 6 meno yake yanatoka, yanakuja meno mapya kila baada ya miezi. Kwa hiyo ukiona pale jino limetoka ndio muda wake ushafika wa kutoka, lakini kila baada ya miezi 6 meno ya mamba yanatoka, yanakuja meno mapya.
Ni tofauti na binadamu, ukiyatoa bana wewe umebakia na gego au na mapengo.
Tofauti na binadamu sisi, ukishalitoa ndio imetoka.
Tulikuwa hapa Kaole Mamba Ranch na tumezungumza mengi kujifunza kuhusiana na maisha ya mamba, utalii wa ndani, na sisi Wasafi tulihakikisha kwamba tunakuletea taarifa hii uijue mamba ana maisha gani, ana nini, lakini pia uwezo wake wa kula, uwezo wake wa kupambana na mazingira, maadui. Na kama hiyo haitoshi, namna gani sisi nyumbani Tanzania tunajivunia mali asili hii ambayo tunayo, mamba na wanyama wengineo. Basi nyuma ya kamera yuko Big Ben, mimi naitwa Mustafa Musa. Endelea kutufuatilia Wasafi kwenye mitandao yetu ya kijamii ili uweze kuyajua haya na mengineyo ambayo yanaendelea. Mamba Kaole Ranch.